Yesu anapamnua sana hilo wazo. Rudi nenda Mathayo sura ile ya 7. Fungua Mathayo sura ya 7 ule mstari wa 21 hata 23. Yesu anaeleza walipoziona ishara.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana alafu Ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yake aliyoko juu mbinguni. Mstari wa 22.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana,
Wangapi watamwambia? Wangapi wangapi watamwambia? Wengi. Kama ile Luka 13.
Hatukufanya unabii kwa jina lako,
Hatukufanya unabii kwa jina lako,
kwa jina lako kutoa pepo,
kwa jina lako tukatoa pepo,
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
na kwa jina lako miujiza mingi. 23.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe,
Wazi, sikuwajua ninyi kamwe.
Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Sasa hebu sikiliza kidogo. Hawa watu walipoambiwa si kila mtu, wao wakasema maelezo haya, tulifanya yafuatayo kwa jina lako. Moja, walifanya nini? Walifanya nini? Walifanyaje wapendwa? Walifanya miujiza. Hiyo ni la kwanza. La pili, hivi Biblia hakuna, si hata uangalizie tu, ni mstari wa 22. Mstari wa 22 ndio unasema hapo,
Kianza unabii,
hatukutoa nini kwa jina lako. Jambo la pili,
kutoa pepo, Pepo, kufanya miujiza Mingi.
kutoa nini? Jambo la tatu, miujiza mingapi? Mingi. Hiyo biashara si hiyo. Ninyi mnaionaje? Hivyo unavyoona watu wanazungumzwa kuhusu huu Protestanti ulioanguka ishara, na anasema atafanya moto ushuke kutoka wapi? Uje mbele za nani? Za wanadamu. Mimi ngoja niwaambie kitu pekee. Hebu itokee hapa jijini Arusha, amekuja mhubiri kwa jina la Yesu, watu wameketi wanamsikiliza, halafu akasema, Mungu, hebu leta moto usiowaunguza watu hao, lakini ulete tu wauone, uishie tu hapo angani. Alafu nashangaa moto, wingu sio la mvua, sio mawingu meupe ambayo hayana maji, lakini wingu la moto, moto unawaka, joto la rihisi, nuru unaiona. Tuseme tu kweli, kama tutagawanyika. Alikuwa mtu wa Mungu ama hakuwa mtu wa Mungu? Hiyo mada uilete hapa uone kama hatutagawanyika. Mnanisikia? Hapo moto hujashuka bado, wanafanya viini macho tu, mara wengine wajibabaisha wamefufua kweli South Africa, mara unajua hii biashara ni ajabu sana, kwa sababu wanajua miujiza ndio watu wanataka waone uwezo wa Mungu, wanajaribu kuigiza mpaka waende huko, ingawa bado wanaendelea. Ikiwa katika hatua ya kawaida tumefikia hatua hiyo, watu hawawezi wakasema huyu ni nani, huyu ni nani, eti wanapima mtu wa Mungu kwa miujiza. Siku atakaporuhusiwa kuleta moto. Biblia anasema ni uongo, ni ishara za uongo. Kwa lugha nyingine ni kwamba hautakuwa moto, ni moto feki, moto feki. Mnakumbuka kipindi kile Musa ametumwa mbele ya Farao, alipoangusha fimbo ikawa nini? Ikawa nyoka. Wale waganga nao wakaangusha fimbo zao zikawa nini? Unafikiri zilikuwa nyoka? Unafikiri zilikuwa nyoka? Shetani anaweza akaumba kweli nyoka?
Sikuwa nyoka, ilikuwa ni plastiki. Najua leo hayo maua yaliyoko hapo nje hayo si maua halisi hayo, si maua halisi. Lakini si kuna viwanda vimetengeneza maua kama hayo, ukiangalia ukafikiri ni maua halisi. Na kuna maua mengine yanang'aa kabisa, maua yanatoa maua kabisa, rangi zake unayaona, unaweza ukafikiri ni maua mpaka uwe umeelewa. Kama hujaelewa utatoka hapo unaamini ni nini? Maua yenye uhai, hakuna chochote, hayana chlorophyll, hayana kitu chochote, lakini ukiyaona unaona kabisa ni yenyewe. Ni nyuki tu ndio ababaisha. Nyuki hawezi kutua kwenye hayo. Babaisha watu wengine, lakini sio nyuki. Wewe ulioleta toyota hapo nyumbani, nyuki haji ng'o. Hababaishwi na rangi, anafahamu maua halisi. Ibadili akawa nyoka mwenye uhai, anayepumua, mwenye macho, anayeona kila kitu. Lakini wale wengine wote walikuwa ni mfano kwenye macho ya Musa Farao, macho ya wale waganga, macho ya wale wakuu wa ikulu pale, wote walifikiri ni nyoka, kumbe hawakuwa nyoka. Anaigiza, unaona ni moto kabisa unawaka, si moto, si moto. Na atafanya hivyo ishara za ajabu na miujiza ya uongo. Tafsiri yake ni kwamba anayeweza kuumba moto ni Mungu mwenyewe, ila yeye anatumia uwezo alioachiwa kujifananisha na moto. Mara afanye hivi, unaona ni mnyama, mara iwe namna hii, kumbe hakuna chochote. Ndio maana nasikia watu wana story, ninaenda huko chini ardhi, kunipelekwa huko, kuna watu wanaishi. Naona ndio huwa nasikia unasema hao wote wamedanganywa. Ibilisi anaweza akatengeneza ukaona kuna mlima na hakuna mlima, ukaona kabisa basi inakuja na mungumo, hakuna cha basi wala hamna cha injini. Ndicho anachokifanya. Na ili watu waamini, anawaletea mfananisho huo, na wanaposema ni kweli, ndio maana watu wanaamini mpaka leo kuna mizuka, mpaka leo. Nasema useme tu nilimuona fulani shangazi alikuwa amekufa miaka 5, kumbe ni kweli jamani, watu hivi na hivi na vile. Biblia inasema hata zuka mtu aliyekufa inakuwaje? Lakini anafanania, ndicho anachokifanya, aendelee kuamini, kuaminisha watu kwamba watu wakifa si kweli, na ndicho anachokifanya. Kwa hiyo atafanya ishara na maajabu ya uongo. Ufunuo sura ya 16 mstari wa 12 hadi 14. Naisema hii sana kwa sababu tunaelewa kwa upande mmoja pekee ambayo inahusika na miujiza. Hatujui ya kwamba habari ya uwakili wa mali inakwenda huko huko. Kama ni habari ya kutoa ili niweze kupokea, ni hayo hayo, ni miujiza hiyo hiyo. Na Mungu ameweka kanuni tofauti kabisa na jambo hilo. Hebu soma.
Na huyo wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika
Yakakauka, mawio ya jua.
Nikaona roho tatu za uchafu,
Roho tatu za uchafu na vyura,
zilizofanana na vyura, zikitoka katika kinywa cha yule joka, na katika kinywa cha yule mnyama, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
joka, yule mnyama, nabii wa uongo. Hizo ndizo
Ndizo roho za mashetani Zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
zifanyazo nini? Asante. Kwa nini anasema roho chafu za zilizofanana na vyura? Ukiambiwa upeleke mnyama mchafu utapeleka chura? Chura ni mnyama mchafu kwa wanyama wengine. Kwa nini Mungu anamwambia kwamba Yohana aliona roho na alichofananisha ni kama vyura, lakini ni huu tatu mchafu: joka, mnyama na nabii wa uongo. Kwenye Ufunuo sura ya 13 hakutajwa kama nabii wa uongo, ametajwa kama yule mnyama aliyetoka nchi kavu. Hapa anaitwa nabii wa, kwa sababu anahusika na kufanya ishara. Ni nabii lakini wa uongo, na anafanya ishara. Hapa zimeungana zote hizi tatu: joka, mnyama na nabii wa uongo.
Na zinafanana na vyura. Sio kwamba chura ndio mnyama mchafu kuliko wanyama wote, ila Yohana ameandika, anachukua usikivu wetu uende kitabu cha Kutoka. Katika yale mapigo ambayo Mungu alifanya katika nchi ya Misri, mapigo mangapi alifanya? Mapigo mangapi? 10. Pigo la kwanza, pigo la pili, ile la pili liko kwenye Kutoka sura ya 8, ndilo la vyura. Naomba msikize vizuri hilo pigo. Mapigo la kwanza na la pili, wale waganga wa Misri walifanya maigizo. La kwanza waliigiza maji kuwa damu, wakafanya na wao yakawa damu. La pili vyura, na wao wakafanya wakaigiza vyura. Kumbuka ni vyura feki. Na naomba usikize vizuri juu ya jambo hili. Lakini pigo la vyura ndio lilikuwa pigo la mwisho. Hawakuruhusiwa tena kuigiza mapigo yaliyofuata. Ukitakaposoma utaona ni hilo ndilo lilikuwa la mwisho kuigizwa. Naomba usikilize uone anachoandika Yohana. Miujiza, ishara na maajabu ndiyo mikakati ya shetani ya hatua yake ya mwisho ya kushikilia akili za wanadamu kwenye uongo. Ndio maana anatumia neno zilizofanana na vyura, ishara, roho ziendazo kwenye ulimwengu na kudanganya. Na anadanganya sana, anatumia hizo roho kuleta udanganyifu. Nini? Ni hatua yake, kigezo chake cha mwisho kushikilia akili za wakazi wa dunia kuamini uongo. Ndicho anachokieleza. Uwakili wenye akili. Ili tuangalie vizuri uwakili huo, lazima tuanze kuondoa hiki ambacho tusipokubali hatutasogea. Kwa sababu dini ya miujiza ambayo sisi tunaita baraka zitokanazo na uaminifu ndiyo inayopigwa rangi, na kwa bahati mbaya hata wachungaji, sio tu wa madhehebu mengine, hata ya kanisa hili, wanaleta kiu kwangu na kwako. Nikifanya hivi nitapokea zaidi. Na mafungu yanatafsiriwa namna hiyo, na yako tunanukuu. Mmojawapo ambaye alikuwa anahubiri hivyo, na yeye kabla hajaelewa alikuwa anafanya hivyo, ni Petro. Katika Mathayo sura ya 19 mstari wa 27. Mathayo 19 mstari wa 27. Sehemu ya pili ni tahadhari ya kutokubalika kwa Yesu ikiwa tutajaza akili yetu kwamba tunapokuwa waaminifu tunapokea mafanikio. Tukiiweka hiyo akili hatutasalimika. Mathayo 19 mstari wa 27, Biblia inasemaje? Unaweza ukaenda mpaka mstari wa 30. Soma Mathayo sura ya 19 mstari wa 27 hata mstari wa 30.
Unasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tutakufuata, tutapata nini basi?
Naam. akasema, Tumeacha vingapi? Tukafanyaje? Tutafanyaje basi? Umeona hiyo dini? Umeona hiyo dini? Tumeacha vingapi?
Vyote.
Tutapokea nini basi? Tusaidie kuelewa. Tutapata nini? Ndio uone ya kwamba hiyo dini ya kwamba nimeacha dhambi, nimeacha ulevi, nimeacha hiki na kile, ninafanya hiki na kile, kwa sababu hiyo nitapokea. Ndio ilikuwa dini ya wanafunzi wakati walikuwa hawajamuelewa Yesu. We have forsaken, what shall we get? Tumeacha ili tupokee. Tuambie basi, tumeacha hayo yote, tutapokea nini basi? Hayo mengine watasoma.
Utakuta hata Marko 10 mstari wa 28 mpaka 30. Hayo hayo Marko naye ameandika. Lakini nataka nione wengi wetu anaposema tutapokea 1, 2, 3, 4. Sisi tunalenga tukiwa waaminifu tutapokea noti, dhahabu, shaba na nini kingine? Na nini kingine? Amo, wala msipate shida. Tunajifunza, unajua. Msiyeyuke mioyo. Jamani. Tunaona mtu anafanya fanya hivi kwapa, ukiwa kwa Yesu Kristo unalipa. Kristo unalipa jamani, unalipa. Unamwangalia sema, unalipa nini? Ukisikiliza ni habari ya maisha ya sasa. Ukristo wa namna hiyo hautambuliki popote katika neno la Mungu. Hakuna mahali neno la Mungu linatuambia eti unakuwa Mkristo kwa sababu ya maisha ya sasa. Hakuna. Wale wanaosema tukimfuata Yesu anapatia mashamba. Ukisoma mara sema mtapokea mashamba, mtapokea nyumba, mtapokea nini, halafu mara 100. Si fungu linasema hivyo? Mtapokea mara ngapi? Hiyo si inavutia jamani? Hiyo si inavutia? Kama unapokea mashamba mara 100, lazima wewe uwe bilionea. Hivi alimaanisha nini? Kumbuka tunahitaji kuweza kujua jambo hili. Tumuulize Petro mwenyewe, alipokea hicho ambacho sisi tunakielewa leo? Nenda kitabu cha Matendo, Matendo sura ile ya 4, Matendo sura ya 3, Matendo sura ya 3. Soma Matendo sura ya 3. Matendo sura ya 3 mstari wa 5 na mstari wa 6. Biblia inasemaje hapa?
Matendo 3 mstari wa 5 anasema, akawaangalia, akitaraji kupata kitu kwao,
Anasema akawaangalia akitarajia kupata kitu kutoka kwa Petro na Yohana.
Lakini Petro akasema, Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Petro akamwambiaje? Mimi nifikiri alipokea mara 100. Mnanielewa? Tuitazamia Petro aseme mimi na Yohana tuna fedha na nini? Na dhahabu. Huyu mtu alikuwa ni kiwete anaomba hela. Halafu Petro alipofika na Yohana walipomwangalia wakamwambia tuangalie nani? Jamani. Tuangalie sisi. Kama wewe ni muombaji unajua hapa italipa. Halafu anakuambia hatuna nini wala nini. Lakini si ndio aliambiwa mtapokea mara 100. Ninaomba uweze kuelewa vizuri. Uelewa wangu na uelewa wako unapata tatizo. Petro anasema hatuna fedha wala nini, ila tulicho nacho tutakupatia kwa jina la Yesu. Simama ufanyeje? Kama tumeshindwa kuelewa yale mengine, sisi tunafikiri ukijitoa kwake, tumeacha dunia, tumeacha anasa, atatubariki. Tutakuja kuiona hapo katikati. Maana hilo neno baraka, hilo baraka, hilo baraka ni kitu gani Yesu anasema? Maana sisi baraka tunamaanisha kujazwa noti mfukoni. Tunaangalia akaunti ya benki iendelee. Tunaangalia habari za miradi stawi. Hapo ndipo baraka ya Bwana. Hivi kweli Yesu anamaanisha hicho? Huo ndio uelewa wa shetani na ndio anaoutumia. Utaniambia pasta, unajuaje kwamba unaelewa uelewa huo? Biblia imeandika, shetani anataka tuelewe hivyo kwamba Ukristo unalipa maisha ya sasa, unalipa, na anataka tuelewe hivyo, tuhubiriane hivyo, tufundishane hivyo, tuombeane hivyo. Nenda kwa Ayubu.
Biblia itatusaidia kuelewa. Huo ndio uelewa wa shetani. Dini ambayo inasema ukiacha ulimwengu Mungu atakubariki maisha ya sasa. Na hiyo ndio ikawa ajenda nyeti. Huo ni uelewa wa shetani. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 hadi 12. Naomba usikize vile ambavyo Biblia inaandika uelewa wa shetani kuhusu wanaomcha Mungu. Siku yote yote ipo kwa ajili ya kutusaidia kufikiri tofauti kabisa na hiki ambacho Ibilisi amekuwa akituaminisha kwacho. Ayubu 1 mstari wa 6 hadi 12.
Ayubu 1 mstari wa 6 anasema, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao.
Hadi 12, Biblia inasemaje? Aha. Akaenda kati yao,
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
akamwambiaje?
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo.
Akamwambiaje? Humu.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Akamwambiaje? Umemuona
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
kama yeye duniani, ni mkamilifu, mwelekevu wa moyo, mwenye kumcha Mungu na anajiepusha na uovu. Naomba usikize vizuri. Nani alianzisha huo mjadala kuhusu Ayubu? Nauliza, nani alianzisha mjadala huo kuhusu Ayubu? Ni Mungu mwenyewe. Naomba usikize vizuri. Mungu anafurahia anapojigamba kuhusu watu wake hapa Kirumba, na anataka Ibilisi ajue. Anasema, wahe, umezunguka, niambie huko Mwanza umemuona mtu fulani, chezea wengine, huyo ni mwisho wa reli. Hata ufanyeje utapata kitu ngo. Ona sasa uelewa wa shetani. Sikiliza anapomwambia Mungu, anamwambiaje?
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure?
Kwani yeye anakuabudu bure? Ndio maana huwa nikisikia mtu asema Ukristo unalipa, unamwangalia hivi, unalipa? Hiyo ndio imani ya Ibilisi. Unajua siku hizi Ukristo ni ustaarabu. Hii habari ya kuhubiriana maneno yadanganyayo ndio yanafanya tunakosa nguvu ya kusonga mbele. Tunashindwa kumwona Mungu katika maisha yetu, kwa sababu sisi Mungu ni kuona vitu. Tuna shauku sana na vitu vya Mungu kuliko yeye. Tunakuwa tayari kupokea vitu vyake kuliko kumpokea yeye. Na ndio maana tunapongezana mara nyingi, na Ibilisi anatupata kiulaini sana. Ibilisi anamwambia, Mungu, kwani amekuabudu bure? Amegundua kuwa mwaminifu, inalipa. Sasa inamlipa nini? Ngoja uone anavyoeleza. Kwani anakuabudu wewe bure, anakucha wewe bure?
Mstari wa 10.
Wa 10.
Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote.
Si umemwekea uzio, umempatia ulinzi. Wewe niambie ndugu zangu, unasikia mtu, unajua ukiwa Mkristo Mungu anaweka ulinzi.
Pamoja na nyumba yake.
Ngoja ngoja. Hiyo ndiyo dini hiyo. Na ni rahisi tu kusema kwa sababu na nukuu Zaburi, malaika wa Bwana hufanya nini? Hufanya kitu. Unaona? Ukristo unalipa. No. Mungu ameendelea kuzuia. Na niwaambie, akiruhusu aliyoyaruhusu kwa Ayubu, ni aibu tupu. Ni aibu tupu. Shetani anamwambia, kwani anakuabudu bure? Si amegundua unamwekea uzio? Anamnenea vibaya Ayubu. Umemwekea uzio. La pili, umemfanyia nini?
Pamoja na nyumba yake.
Umemwekea uzio pamoja na nyumba yake.
Na vitu vyote alivyo navyo.
Na umelinda vitu vyake vyote.
Kazi za mikono yake umezibarikia.
Umebariki kazi za mikono yake.
Nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Na mali imeongezeka. Unafikia na kuabudu bure? Amegundua hii ni zaidi ya biko.
Kweli wewe umegundua kwamba ukiwa mwaminifu kwa Mungu, analinda duka lako, analinda watoto wako, analinda afya yako, analinda kila kitu. Ni nani ambaye asimkimbilie? Hivi mniambie, hakuna kitu ambacho mtu anatafuta duniani hapa kama security? Mtu anatafuta ulinzi, ulinzi wa afya yake, ulinzi wa mali yake, ulinzi wa familia yake, ulinzi wa maisha yake kwa ujumla. Kuna mtu mwenye akili timamu ambaye hataki vitu hivyo jamani? Anataka. Ndio maana mtu anaandika kuna mbwa mkali getini wakati hata hafugi mbwa. Maana watu siku hizi mpaka wamechukua wana vimlio vya mbwa anabweka. Hu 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 hu. Kumbe ameweka tu kamlio, amerekodi. Wewe unajua ni mbwa hapo. Nini? Ulinzi. Siku moja nilimchekesha shemeji yangu kutoka ndani ya nyumba, ukiingia kuna komeo. Kuna nani hapo geti la chuma. Unaingia tena unakutana hiki. Hivi. Nikamuuliza, kwa kweli mtu kutoka nje kuingia ndani atapata kazi? Lakini nikamwambia hivi, ikitokea dharura humu ndani au tutaka tutoke ndani ya dakika moja, tutatoka? Akaniambia nyamaza usiseme. Nikamwambia hata nikinyamaza haizuii kitu. Unajua wakati fulani unaweza ukawa unafikiri uko ndani ya nyumba, kumbe umejitengenezea gereza. Umeweka mako. Lakini huko unanukuu mafungu kila siku, lakini umeweka makomeo wewe. Kuna mshiriki wangu mmoja nilikuta siku moja kwenye gari yake, alinipatia lift. Kaangalia hapo naona ana bastora. Nikamwambia hii ya nini? Sasa mchungaji, unajua hii dunia. Wewe ni nyamaze, maana akiona atakumbuka pasa ameyasema yote hayo. Usicheze na ulinzi jamani, huu ulinzi huu. Umeweka uzio, umebariki kazi ya mikono yake. Amegundua Ukristo unalipa jamani. Ndio maana hakuabudu bure, kwani yeye Ayubu hakucha bure. Na ndio maana siku moja nafikiri ni Mwanza hapa, ni mwaka huu, mwaka uliopita mwezi wa 12, nililala hosteli moja. Nilikuwa natokea huko nyumbani kabisa Musoma, ninaenda Arusha huko karibu na Nyegezi, Nyegezi kabisa huko. Nikaangalia kipindi kimoja wanajadili kabisa Wakristo wenzetu hao. Wanasema unajua Yesu ambaye hawezi kupatia chakula, Yesu ambaye hawezi kupatia huyo, hizo siku zilishapitwa. Hiyo zilishapitwa. Wako watu watatu kwenye nani hapo wanahamasisha watu watoe sadaka, maana nabii wa Mungu ataomba. Na unajua kwenye Tanzania yetu hii, mji wa kwanza unaonekana kumtafuta sana Mungu wa kwanza ni Mbeya, wa pili Arusha. Sasa mimi usiniulize na mtafutaji. Ila wanaonekana kumhitaji sana Mungu. Ila ukifuatilia unagundua wanahitaji sana vitu vyake. Na ngoja niwaambie, hiki ndicho Biblia inasema, wale waliompokea, si waliopokea vitu vyake, waliompokea aliwapa uwezo. Kwa hivyo nilikuwa kwenye, tulitoka kwenye mazishi ya muumini mwenzetu. Wakati tunarudi tunaondoka, mshiriki mwenzetu anawaambia washiriki wenzake, mimi nitafia humu humu. Anamuuliza humu wapi? Kanisani. Kwa nini? Umeona kwenye msiba wa fulani watu walitoa michango, kwaya ziliimba, kitu gani na kingine. Anaeleza, ukimfuatilia. Nikasema hili tumbo litatupeleka pabaya. Kweli una hamu ya kufia humu humu kwa sababu ya zile huduma zilizofanyika. Lakini unaweza ukasema hivyo, kwani washiriki wangapi ambao ameugua pale Bugando mpaka amepona, ametoka kutoka kulazwa huenda mwezi, na watu hawajamuona kama kanisa?
Ni wangapi watakaosema sina shida na kanisa, huenda wakupata taarifa? Walio wengi watasema wana ubaguzi, wana upendeleo na waachia kanisa lao, kana kwamba amekuja kwa ajili ya joto la watu. Ukimwangalia ana miaka mingi tangu amemwamini Yesu, lakini nini, hawajaja kumuona. Amesahau kwamba wakati akiwa mgonjwa Yesu wake yuko hapo kitandani, lakini anakufa waumini wa hapa hawajaja kunisalimia. Yaani unahamisha akili, badala umuone Mungu ambaye ni omnipresent, yuko kila mahala, kwa hakika yuko na wewe hapo, lakini unakaza macho juu ya waumini. Ndio Ukristo siku hizi huo. Ni kama ambao unakuta alikuwa anafanya kwa shule ya Sabato, anawahi vizuri, siku hizi haji mapema, wakimwambia mkurugenzi alinikwaza, ukimwambia mzee wa kanisa ama mchungaji. Sasa unajiuliza, alipokukwaza hivi ndipo sasa alichokuitia Yesu kufanya nacho umeacha? Ni kitu gani hiki? Alikuwa anaimba kwaya, siku hizi haimbi, kisa mwalimu alinikwaza. Mwalimu ndiye alikupatia wewe karama, ndiye aliyekutoa dhambini. Mimi tuseme tu ukweli, kama umelazwa hospitalini Bugando na hapa kando yako kuna mgonjwa mwingine, maumivu usiku na anapiga kelele mpaka anakutukana wewe mgonjwa ulioko pale, mbona kesho yake hujaambia ndugu mnihamishe mnipelekeni nyumbani, mgonjwa mwenzangu amenikwaza? Hauami, unabaki hapo hapo. Leo eti kanisani, wewe hujui hao wote ni wagonjwa, wanahitaji tiba ya Yesu. Hii ya kuimba imba amenikwaza inadhihirisha ulivyo mtoto wa kiroho. Watu wa Mungu hawawezi kukwazwa. Wewe ndio umeanza kukwazwa leo, unapigia watu ngonjera hapo wamenikwaza. Hata nyumbani hapa kukwaza, mbona hujatoroka? Yaani unajua ukiamua kuwa mtu wa kukwazika kwazika, wewe na amenikwaza huyu, mara sijui nani, kwa kisa tu shemasi amesema sogea mbele, amenikazia macho. Watu wengine bwana sijui wanakujaga kuangalia wengine, na mwachia. Unamwachia. Wewe utaimba kukwazika mpaka lini? Mpaka lini? Hii dunia hii watakupetipeti, wakupake marashi kila mtu. Hata ukitoka hapo ukienda Mabatini utakutana nao hao hao. Ni wapi utaenda ukuta waumini ambao ni watakatifu? Utakutana waumini ambao Yesu amewakomboa na anaendelea kuwatakasa. Sasa wewe unataka uwe wao wanakuangalia tu hivi, kama amekukwaza amekufanyia nini? Yesu alisema makwazo hayana budi kuja, lakini hakuna fungu linasema yakija ujikwae. Mtafutie hilo fungu kama mnalo. Hakuna hata siku moja. Kwa hiyo acha na mambo ya kuimbia watu ngonjera, wamenikwaza, wamenikwaza. Ila vijana wamenikwaza. Nilikuwa shemasi wamenikwaza. Yaani ile kanisa nilikuwa na moto kabisa wa kazi ya Bwana. Sijui watu wengine ma Freemason. Naye anaona ana agenda kabisa yenye mashiko. Hapana. Hapana. Hiki ndicho ambacho Yesu ametuita. Tuko wote hapa, wengine wako ICU, wengine wako kwenye wodi tu, wako hapo. Wote ni wagonjwa na daktari ni Yesu Kristo. Huwezi ukakimbia kwa sababu mgonjwa mwenzako amekufanyia vitu tofauti na ukatoroka hospitalini, utakufa. Subiri hapo hapo, daktari anafanya survey. Haleluya. Kwa hivyo huyu anaambia, kwani Ayubu anakuabudu bure? Si umemzingira, umeweka uzio, umebariki mali zake, naam, na watoto wake, kuna anakuabudu bure? Huo ndio Kristo shetani anaohubiri kwa ulimwengu. Anachomwambia Mungu ni hivi, hakuna watu hapa wanaoweza kukuabudu wewe wakashikamana ukamilifu wao ikiwa hauwapi chakula, ikiwa hauwapi afya njema, ikiwa hauwapatii uzao, ikiwa hauwapatii wenzi, ikiwa hauwapatii vyeo. Kama wapi hao wataachana na wewe, ruhusu uone. Hiyo ndio Ibilisi anachotaka watu waamini. Na Mungu alimwambiaje? Mungu alimwambiaje? Alimwambiaje katika habari hiyo? Alisemaje? Alisemaje?
Mstari wa 12.
12.
Bwana akamwambia Shetani,
Akamwambiaje?
tazama, yote aliyonayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe.
Yako mikononi mwako, Mungu akamwambia ruksa. Si unataka uone Ayubu ananiabudu kwa sababu ya afya, kwa sababu ya watoto, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya nini? Si unataka uone, ruksa, kashughulike naye. Ndipo alipotoka hapo. Kwa hiyo ona alivyoyatengeneza. Analeta vikosi vya Washami, analeta vya Wakaldayo, wanachukua wanaua mpaka watumishi, analeta tu mmoja taarifa. Ngoja uone alivyoyatengeneza, na anayatengeneza ile matukio ndani ya siku ile ile, ndani ya saa ile ile, bandika bandua, bandika bandua. Ayubu hata hapewi nafasi ya kufikiri, mara moto wa Mungu umeshuka kutoka. Unajua Ibilisi ni ajabu, alifanya miujiza feki ya moto kushuka, na kwa kuwa mwanadamu hajazoea hilo, alijua chochote kinachoshuka kutoka juu ni cha Mungu. Katika hali kama hiyo, Ayubu hakufanya uovu. Kwa hiyo niwaambie, huu Kristo wa Ibilisi tumeacha, tutapata nini basi vikiondoka? Kama ni watoto wakifa wote mmoja baada ya mmoja. Nilifanya huduma ya mazishi ya watoto wawili wa mji mmoja, tena watumishi wa serikali, Wakristo wenzetu, na nashukuru Mungu ya kwamba haikuwa dawa waliowapatia, alikuwa amewapa mama yao mzazi, na alikuwa katika juhudi ya kuokoa watoto, walikuwa wanaumwa, watoto wanasoma, akawapa wote watatu, mmoja tu ndiye aliyebaki, na ni mwalimu, mume naye ni mtumishi na ni washiriki. Majeneza mawili yako hapo. Ninaelewa walichopitia. Mimi huwa nakiangalia mara nyingi, tunanukuu tu, Bwana ametoa, Bwana amefanyaje, jina lake lifanyeje? Subiri uje ufiwe wewe ndio tukusikie utakavyosema. Maana tunaosema hapo ni wale wanaoandika wasifu historia, kwa sababu hatuwezi kusema ametangulia wala weka roho mahali pema peponi. Sasa tukatafuta lugha nzuri ya kibiblia, Bwana ndiye alitoa na ndiye amefanyaje. Muulize wewe aliyefiwa kama hiyo kauli anaweza akaisema. Hiyo kauli haisemwi na watu walioshiba wali maharage. Subiri akukute ndipo uelewe. Unamwelewa Mungu kweli? Wewe mtu anazika watoto 10 wote siku moja, siku moja. Piga picha watoto walio nao popote waliko, na wanakufa siku moja. Mniambie kanisa hili wanapokwenda kumtia moyo, hata unasikia mtu anasema hata hana lugha ya kusema, na wengine watasema kuna kitu. Haiwezekani mtoto aliyoko Mbeya, aliyoko kule Dodoma, aliyoko Dar es Salaam, wote wafe siku moja. Hapa kuna kitu, kuna shida ya uaminifu wa mzazi. Maana Mungu analinda watoto wa wacha Mungu wake. Hayo ndiyo mahubiri na mafundisho. Wewe niwaambie, katika hali ya kujikusanya ndani ya ufahamu wa namna hiyo, tunashindwa kumwelewa Mungu. Ibilisi akiruhusiwa hatusimami. Kama Mungu atamruhusu Ibilisi kwa baadhi ya waumini wetu leo aguse benki, aguse ajira. Ndio maana unasikia mtu akitishiwa, tutakufukuza kazi kwa sababu ya uaminifu wa kuitunza Sabato, wakampatia barua ya onyo, atakuja hapa kanisani. Mungu, watu wa Mungu niombeeni. Shetani anataka kujitukuza. Wewe acha wewe. Shetani anataka kujitukuza. Watu wa Mungu nisaidieni kuomba. Atapiga simu kila mara. Sasa nikwambie kitu, bado tutaomba, alafu tutafunga na kazi utafukuzwa. Sasa hapo utaelezaje? Ina maana wote hakuna aliyeamini, kwa sababu kuomba kwetu leo tunaomba ili Mungu abadilishe mazingira ambayo sio Biblia, sio Biblia. Kwa hiyo ukiona mtu mgonjwa yuko hospitalini amelazwa, jamani tumkumbuke mgonjwa. Ukiangalia uzito wetu, tunaomba ili aponyeshwe ugonjwa.
Si Biblia. Narudia, si Biblia. Mungu hajawahi kutoa maombi ili tushughulikie afya za kimwili. Sasa mkiomba alafu bado akafa. Unajua hii habari ya kutiana hii vitu vya ajabu hivi. Niwahi kuona mtu mmoja anasema, yaani Yesu, mtumishi wako huyu mchapakazi anahitajika kwa kazi yako. Yaani usiruhusu usiku wa leo ainuke. Wewe nenda tu ulale. Habari za huyu mgonjwa kuinuka hujafunuliwa. Unaelewa ratiba ya Mungu na mtu huyu ni mwaminifu sawa, lakini unaelewa ratiba yake. Hiki ndicho ambacho tumeendelea, ndio hiyo tunakemea kwa jina la Yesu. Ushindi. Siku moja gari iliyumba tu ikaslipu, kumbe kuna mvua zimenyesha, ikatoka barabarani kabisa porini. Dereva yule akawa na nguvu, akajipa moyo, akapambana nayo mpaka ikarudi barabarani. Sema kwamba hakuwa na mitaro hiyo pembezoni, lakini nilisikia ushindi kwa jina la Yesu. Nikawa najiuliza nani anashindwa hapo? Nasema hawa watu ushindwe, nani anashindwa? Sio anamwambia Ibilisi ndio ashindwe, ndio alikuwa anatutengenezea hiyo zari. Vijana wangesema nani alikuwa analeta zari ile? Lakini Mungu akamwambia Ibilisi ruksa. Na Ibilisi akayapanga yale matukio ili yaonekane Mungu anahusika. Ni ndani ya muktadha huo unaposikia Mungu anasema, sehemu ya pili anamuuliza umeonaje? Asema kwa kweli, basi niruhusu niguse afya yake. Mara ya pili, hiyo ni sura ya pili. Lakini nachotaka kuona ni hivi, je, huyo Ayubu akucha wewe bure? Umemfanyia ulinzi, umembariki mali yake, kazi yake ya mikono umeitunza, umefanya hivi na vile, hawezi kukuabudu bure. Wewe niwaambie, Mungu anamwambia hivi, watu wangu wataniabudu kwamba wana afya ama wana afya, wanazo mali ama wana mali, chochote wako nacho wao wameshikamana na mimi, sio vitu vyangu. Hicho ndicho Mungu anachotafuta. Na Mungu anapotuona namna hiyo atamwambia Ibilisi, mpaka leo umemwona fulani, chezea na kuwabaisha wengine, huyo unaweza uchukue mpaka afya yake, lakini hautachukua utii wake. Huko ndiko Mungu anataka kutupeleka katika uwakili wenye akili. Ayubu alikuwa mwaminifu, wakili mwaminifu, na aliyekubali vinaondoka vyote, kufumba na kufumbua, afya inaondoka yote, kila kitu kinaondoka. Halafu bado anasema mimi najua mteteaji wangu yu hai. Kama mimi nikiugua, wewe ukiugua, muda wote huo, je, unaweza ukafikia hatua ukasema bado Mungu yuko nami, atanilinda bado, atatunza familia ninapolala, yuko nami bado? Na ndio maana tukienda kwa wagonjwa ambao unamwona mgonjwa kabisa yuko mahututi kabisa, alafu unafika pale unazungumza, jina lako ni kuu, Mungu wa mbinguni. Wewe unasema vinakuwa, unaamuru vinasimama. Bwana akuinue. Na sisi tuliozunguka hapo tunaitikiaje? Amina, amina, kweli kabisa. Na unatoka hapo unaanza kuambia wenzako, lakini huyo mgonjwa kukicha leo Mungu yupo. Na ulikuwa na mgonjwa hukumwambia ukweli ya kwamba hatua uliofikia ni mkono tu wa Mungu kukurejeshea afya, vinginevyo unaelekea kupumzika usingizi wa mauti. Hivi ni kwa nini mpaka watu wengine akigundulika ana terminal cancer, labda ni stage ya 4 ambayo huwezi kureverse, huwezi kurudisha nyuma? Kwa nini mpaka madaktari wanapata shida sana kutuambia? Kwa nini hata watoto wetu wanapojulishwa wanashindwa kutuambia?
Kwa sababu anasema wakituambia tutakorapsi, tutakufa. Mimi nikifika hapo nasema jamani, huu uigizaji utaendelea mpaka lini? Kama tunaamini parapanda italia na wafu watafufuliwa, unapokuja uhalisia tunaonekana tulikuwa watapeli wakubwa, yani waoga wakubwa wa mauti. Huu usanii usipoondoka, huu usanii, hakuna mahali tunaenda, hakuna mahali tunaenda. Mungu akamwambia Shetani, ruksa, nenda uguse watoto, kaguse mali zake, fanya utakao kifanya. Akabaki kama alivyobaki. Halafu Ayubu bado ameshikamana na Mungu. Hicho ndicho alichosema, Mungu anajua mioyo yetu. Wengi walimwamini na yeye akufanyaje? Bwana awajua walio wake. Hao ni wale ambao watashikamana na Mungu hata kama maisha yao yatakwenda bondeni, watakuwa waaminifu. Hicho ndicho Yesu anachotafuta. Na tukifika hapo anamwambia Shetani, ruksa, fanya utakachokifanya, hakuna kitu utapata. Ndio maana analeta neno lake lilifundishe likomae, maana sijui ni lini dhoruba hiyo itaruhusiwa kwangu. Cha muhimu ni hivi, hakuna dhoruba yoyote ambayo mtu wa Mungu anakutana nayo kabla Mungu hajamuimarisha. Pili, hakuna ibilisi atakayeruhusiwa kukutana na wewe kukushughulikia kabla hajakutana na muumbaji wako. Kwa hiyo unapokutana na mambo ambayo huyaelewi, iwe ni kazini, iwe ni mahala popote, huyaelewi yanavyoenda, uwe na hakika kabla hajaruhusiwa yalikutana na Mungu wako. Na ukishakuwa hivyo, uwe na hakika Mungu hana dharura. Anayafahamu yote mapema kabisa na anayaruhusu. Kwa hiyo maisha yako na maisha yangu katika masuala zima la uwakili ambao ni mfumo wa maisha unaoshikamana na yeye na sio vitu vyake. Tutakuja kuangalia vile unavyoelewa mtu huyu ameshikamana na Mungu na sio vitu vyake ndani ya juma hili. Inakuwaje mambo haya ya uwakili iwe kama tairi ya baskeli ama tube ya baskeli iliyo na pancha? Wapweke upepo, baada ya muda weka tena upepo. Tutakuwa lini? Tutamwelewa Mungu huyu lini? Lini tutakuwa tayari afanye chochote kwa ajili yetu ikiwa Mungu ameruhusu? Lini? Kundi la kwanza la watu ambao Mungu hatafahamiana nao ni hili swala miujiza. Nikitoa nitapata muujiza wa mali, muujiza wa vyeo, muujiza wa afya, muujiza wa hiki na kile. Hao hawatafahamiana naye. Kwa nini basi Mungu amewaruhusu watu kama hao watuhubirie uongo na watu kama hao wafanye vitu hivyo wakati wanatumia kwa jina lake? Why? Kumbukumbu 13 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Nini Mungu anameruhusu haya yafanyike? Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa kwanza hata mstari wa 3. Kwa nini hii miujiza, ishara na maajabu na haya mahubiri ya utajirisho na habari yanayohusiana na kupokea, kwa hiyo tutoe tutapokea, kwa nini bado Mungu anaruhusu viendelee?
Inasema
Mstari wa kwanza hadi mstari wa 3
mstari wa kwanza anasema, kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu.
anasema akasemaje? Aha.
Fungu la pili, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua tuitumikie hiyo.
Ndio. Akisema aha. Ndio.
Fungu la tatu asema, wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, Kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote.
Usiyasikilize. Kuwa Bwana Mungu wenu anawajaribu au la. Na roho zenu zote. Kwa nini Mungu ameruhusu manabii wa uongo wafundishe uongo? Amesema hivi, yuwa jaribu. Hili ni jambo ambalo unapaswa uelewe. Kwa nini watu watakuja kwa jina la Yesu na watatuhubiria dini ya kwamba ukitoa utabarikiwa zaidi? Kwa nini Bwana Mungu wako yuwajaribu? Ametuonya msiwasikie. Kwa hiyo miujiza itaruhusiwa, ishara na ajabu na maajabu ya uongo, vyote vimeruhusiwa. Bwana ameruhusu ili watu wake wajaribiwe. Jambo la pili, Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 24 hadi 26. Vimeshikana vyote hivi. Ameruhusu hayo yote kuwajaribu watu wa Mungu ili kwamba watashikamana naye ama wataahirisha uaminifu wao kwa sababu ya maisha haya. Injili ya Yohana sura ya 6 na mstari wa 24 hadi 26.
24 anasema, basi mkutano ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaum wakimtafuta Yesu.
Anasema walipoona ndio Wakalipa nauli, wanamtafuta nani? Unaweza ukafikiri kama wana nia nzuri sana. Sikiliza.
Fungu la 25. Hata walipomwona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi,
wakamchangamkia,
wewe umekuja lini hapa?
Tumekutafuta mno.
Mstari wa 26.
Yesu ni mkweli, akawaambiaje?
Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni,
Akasema, huu ndio ukweli, mkubali msikubali,
ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara,
ninyi kesi yenu sio ya ishara na maajabu,
bali ni kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Unaona? Unaona? Unaona hiyo tatizo? Usiombe. Naona mwambie ndugu zangu wapendwa, Yesu ni mkweli. Watu wanasafiri siku ya pili wanamkuta ng'ambo ya bahari ya Galilaya. Bahari ya Galilaya huwa inachafuka muda wowote, lakini wameriski maisha yao, wamelipa nauli. Eti kuhangaika kote ni msosi. Ngoja niwaambie ya kwamba usipoangalia unaweza kuwa unafikiri unamwamini sana Yesu, kumbe yote hayo ni msosi. Ndio maana unaona leo Ukristo ni dini yenye biashara kuliko biashara yote. Usione majumba yote ya ibada yamejaa watu wanamshangilia Bwana, utafikiri wana mpango naye. Wana mpango wa matumbo yao. Ni maisha ya sasa. Yesu alipoona watu hawa wamehangaika namna, unajua hapo juzi yake hapo walikula ile mikate mitano, watu mikate mitano na samaki wawili, watu zaidi ya 5,000 wakagundua, huyu ni sawa na kiwanda cha mikate kinachotembea. Ukikaa na huyu karibu, biashara imefanyaje? Ndio nasikia mtu mmoja akawa anaimba, nitambarare kwa Yesu, nitambarare, nitambarare kwa Yesu, nitambarare, nitambarare kwa Yesu, nitambarare, nitambarare kwa Yesu, hakuna milima. Nyimbo zimetungwa za kuwaaminisha watu kwa Yesu ni nini? Tambarare. Unajiuliza, unasema maana Ibilisi amejitahidi kutuaminisha ukiwa na Yesu huwezi kuugua. Na tena wengine wanasema hayo ni magonjwa ya Misri. Ukiwauliza ni yapi? Saratani, sukari, presha na nini kingine. Eti wanayaita hayo ni ya Misri. Hivi nenda tu wewe, nendeni taratibu. Hivi kweli katika yale mapigo 10 mlikuta hayo nayo yamo? Unajua ni mambo ambayo ukiamua kwa mshupavu wa kidini na kutafsiri unaposema sawa, unaita magonjwa ya Misri. Subiri wewe uje uugue na wewe hiyo saratani, ndio tukuulize ulienda lini Misri.
Maana hii dunia yote, hii dunia kila kitu kimeshaharibika. Usimfundishe mtu kwamba ukiacha nyama hautaugua saratani. Vyanzo vya saratani ni vingi. Kama utawaambia watu hivyo, unawaambia uongo. Siku wewe ukiugua hiyo saratani na ulikuwa unawaambia watu, watakuuliza. Ingawa watakuheshimu, maana ni mgonjwa huwezi kumwambia, lakini watakuwa wanajiuliza, si alikuwa anasema ni ugonjwa wa Misri, huyo wa Misri ameupata wapi? Wafundishe watu wa Mungu ukweli. Waambie ujumbe wa afya ni ujumbe wa watu wa Mungu. Tunauishi si kwa sababu tusiugue, maana kuugua watu wataugua. Hiki ndicho ambacho unahitaji kuelewa. Mwisho watu wanapougua, maana wametunza ujumbe huo, unawafanya wengine wanauchukia, maana walikataa hiki halafu wamekufa. Sasa unawaelezaje watu hao? Hiki ndicho Biblia inaeleza, wanahangaika kote, kumbe Yesu akiwaona hawana habari na yeye, wana habari na mkate. Hii ndio dini inayofurikisha makanisa leo. Ukiona watu wanaimba mshangilie Bwana, ni kwa sababu walipata mkate, ni kwa sababu hiki na kile. Hawamuoni Yesu zaidi ya mkate. Na hiki ndicho kinaingia leo katika somo la uwakili, katika ufundishaji wa watu wengi, wakiwaambia watu ukiwa mwaminifu Bwana atakubariki, utaongezeka afya yako, uzao, biashara, kilimo, yaani hakutakuwa na maswali. Hiyo ndicho Ibilisi anataka tuamini hicho, ili siku ya kikorogwa atupatie roho ya kumchukia Mungu na kuona kama Mungu hatupendi. Miaka 5 nilikuwa mimi na wachungaji wenzetu wa Tanzania wawili na wachungaji wenzetu wa South Sudan wawili na Mkenya mmoja. Tulienda kusalimia mama mmoja ambaye amefiwa mfululizo na ni muumini mwenzetu. Amefiwa mume wake miaka 3 iliyopita. Amefiwa mama yake mzazi ndani ya tukio hilo. Kijana wake wa kwanza ameoa na mtoto mmoja bado mchanga. Ameenda kwenye huo msiba, anarudi anaugua, yuko njiani, akapita akasema nipite hospitalini, hakutoka hospitalini. Kijana wake mkubwa ambaye kwa hakika ndiye aliyekuwa anatunza familia yako. Tulipoenda kwa masikio yangu haya, unajua wakati huo tumefika ni wachungaji wote tuko pale Nairobi Kenya. Tuko Nairobi Kenya wakati huo. Alisema, nimegundua Mungu hanipendi. Mimi ndio nilikuwa nimechaguliwa kutoa neno la faraja. Unaweza ukaelewa nilivyopambana sana moyoni ni ujumbe gani nitashiriki. Wako hapo ndugu, ni Mkristo mwenzetu Mwadventista, lakini anatuhakikishia amegundua Mungu hampendi. Mambo ya awali niliyozungumza, nimwambia mama, hiyo hoja uliyoiweka mezani, miongoni mwetu hawa tulioko hapa hakuna anayeweza kuijibu, ila uliyenena naye amesikia, atakusaidia kuifahamu. Ndiye tu anaweza kujisemea. Nimwambia hivyo kabisa, mama, huyu uliyenena naye ndiye anayejua kama anakupenda ama hakupendi. Ila ninachoweza kushiriki mimi na wewe na wote tulioko hapa, ikiwa alienda Kalvari, ikiwa alienda Kalvari, aliupenda ulimwengu. Ila kukueleza juu ya hiki kinachotokea kwa sasa, ndiye anayeweza kupatia majibu. Nikaendelea na somo niliyokuwa nalo. Ilimchukua muda yule mama. Mwaka wa pili niliporudi tena, nilimkuta anaenda kanisani. Unajua kuna mambo ambayo yanaweza kuruhusiwa maishani mpaka ukaona kama Mungu hakupendi, ukawekwa katika ukuta, wakawa squeezed kabisa, na ukaona kabisa Mungu ana uadui na wewe. Hivi Ndicho kitu ambacho Mungu anataka atusaidie kuelewa pambano kuu. Katika pambano kuu tunalotaja hili, ndugu zangu, ni pambano ambalo Ibilisi ataruhusiwa aguse mambo yanayotusaidia kuishi na kutupatia kusonga mbele, ayaguse yatuletee machozi na maumivu. Lakini kabla hajaruhusiwa, anatamani Mungu wa mbinguni tuelewe ya kwamba hakuna chochote kitakachotutenga na upendo wake kwa hali yoyote ile, hakuna. Kwa hiyo ndio maana tukihubiriwa hayo, hawa watu wazima wanaamua kumtafuta Yesu, kumbe ajenda yao ni mkate. Yesu anasema ninyi mnanitafuta si kwa sababu mlikula mliona miujiza, lakini kwa sababu mlikula mkate mkashiba. Yesu akawaambia msikihangaikie chakula kinachoharibika. Ni kweli Yesu anatuponya tukiugua, na ni kweli anatupatia mkate, ndiye anatupatia nguvu, anatupatia akili na muda wa kufanya kazi, ndiye anayeweka ukubali wake, tunapata riziki. Ni kweli kabisa, ndiye anayelisha viumbe vyote vya dunia hii, wanyama na wanadamu, wadudu na ndege, kila kitu ndiye anayehudumia, wanaomcha yeye, wasiomcha yeye, wanaomtukana na wasiomtukana. Lakini hahitaji kufungamana kwetu na yeye kuishie kwenye mkate. Hata anapoingilia kati kwenye uponyaji, hataki tuishie kwenye uponyaji wa kimwili. Ndio maana alikosoa siku ile, wakawaambia, je, hawakutakasika wote 10? Wako wapo wengine wale kenda? Ila mmoja tu aliyekuja kumpa Bwana utukufu. Na akamwambia, umefanyaje? Imani yako imekuokoa. Wale 9 waliponywa ukoma wao, lakini hawana tumaini. Ili ujue ya kwamba Mungu haishi wala mzigo wake hauko kwenye afya ya mwili, uko kwenye roho. Anasikitika ya kwamba ni mmoja katika wale 10 aliyeokolewa, lakini walitakasika ukoma. Ikiwa maisha yangu na kufungamana na Yesu vinajengwa katika riziki ya dunia, Yesu hata tuamini. Wanamtafuta kwa hali zote, lakini anasema ninyi mnanitafuta si kwa sababu muliona miujiza. Kesi yenu ninyi tofauti. Kesi yenu mmegundua kwa Yesu kuna mikate. Naambia msifanyie kazi chakula kinachoharibika. Fungu letu la mwisho, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Hatari ya kushikamana na huu utata katika swala zima la uwakili, tutakosa kufahamiana naye. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 4. Yesu anataka tujue, tuelewe jambo hili. Mahitaji yetu ya kimwili yasitufanye tushikamane na yeye, isiwe chachu ya sisi kuwa mawakili. La, kwa sababu hakuna nafuu ikiwa hayo ndio yatatupeleka kwake. So Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 4.
Mstari wa kwanza anasema, amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki.
Mtaishika na kuitenda, Ndio.
Mstari wa pili, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze,
Wa pili, miaka 40 katika jangwa, ili akutweze. Na msikilize vizuri. Kwa nini Mungu aliwapitisha Waisraeli kwa safari ile ndefu? By the longest route. Why? Kuna kitu Mungu alikuwa anawatrain ili awatweze. Msoma.
kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo.
Ama sivyo.
Mstari wa tatu, akakutweza akakuacha uone njaa,
Akakutweza, akakuacha uone njaa,
akakulisha kwa mana
akakupatia ile mikate
usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, Apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
wala hawakuijua, Akakutweza, akakuacha uone njaa ili apate kukujaribu. Naomba usikize vizuri, kwa nini wakati mwingine Mungu anakaa kimya wakati anajua tunayahitaji na ni mahitaji ya msingi. Wana wa Israeli ndiye aliyekuwa anawapa chakula ndani ya miaka ile yote 40, lakini ilikuwa inafikia mahala anaacha ili waone njaa, halafu iwasaidie kugundua hivi wamemcha yeye ama wanashabikia mahitaji wanayopewa. Ndicho anasema akakutweza, akakuacha ukaona njaa. Miaka hiyo 40 alikuwa anakutrain, alikuwa anakufundisha ili ufungamane na yeye, na sio chakula, sio maji. Lakini nini kiliendelea kwao? Walinung'unika njiani pale walipoona wanakosa mahitaji ya maisha haya. Hiki ndicho kitu ambacho Mungu anataka wewe na mimi tuweze kuelewa na kuishi kwacho. Na kuishi kwacho. Katika hii nukuu ya N.G. White, katika maisha haya ni vizuri kujua Mungu. Nasoma kile kitabu cha Testimonies to the Churches na Gospel Workers, kurasa wa 280. Anasema sababu kwa nini Mungu ameruhusu baadhi ya familia za wanadamu kuwa matajiri na baadhi ya familia kuwa masikini itabaki kuwa fumbo kwa wanadamu mpaka umilele. Kama msikilize kitu hiki sana. The reason why God has permitted some of the human family to be so rich and some so poor will remain a mystery to men till eternity. Hata asubuhi nilikuwa nazungumza swala hili. Mungu ndiye anayewapatia watu wote, wema na wabaya. Na wakati fulani ukifuatilia kwa undani, mtu yeyote asije akafikiri ya kwamba kuna cha ziada sana kinachofanya anakuwa hivyo alivyo. Kuna mambo ambayo Mungu anatutendea ambayo huwezi kuyaelewa leo. Hata hiki kinachosoma hapa, kwa nini baadhi ya familia za wanadamu ni matajiri wakubwa na wengine hawako hivyo, ingawa wanafanya kazi kwa siku 6, ingawa ni waaminifu ama si waaminifu. Kwa nini? Amesema itabaki kuwa fumbo, a mystery kwa wanadamu mpaka atakapokuja. Ndio maana tulisoma asubuhi tulipokuwa tunasoma ile Wakorinto ya kwanza sura ya 4 mstari wa 7, kila tulicho nacho tumepokea, na wala hatuwezi kumshawishi Mungu kwa kurudisha na kutoa. Kufanya hivyo ni tabia yetu. Tunakuja kuangalia tunavyoendelea, kwa nini Mungu anataka vitu hivyo, na kwa hakika havina maana yoyote, maana hata atakapokuja atavichoma moto. Kwa nini? Kuna siri gani? Ila leo ilikuwa ni ajenda hii. Mungu anapoondoa utata juu ya uwakili katika mambo makubwa mawili yanayohusu maisha haya, juu ya mibaraka, haihusiani na kutoa. Mibaraka anatupatia, ndio maana tunaitwa kutoa. Hatuwezi kutoa tusichokuwa nacho, hatujapokea, hatuwezi kutoa. Hatutoi ili kumshawishi. Tunatoa kwa maana tunaitikia alivyotupenda, tunaitikia Alivyotupatia miujiza, ishara, na hii ya kusema ukifanya atakupatia. Nimewaahidi tutakavyoendelea hapa katikati, maana hiyo ndio dini ya shetani. Hatuwezi kumcha yeye bure, ni kwa sababu kuna malipo. Anatulinda, anatupatia uzao, anatuza na familia zetu, anatupatia hiki na kile. Ndiyo maana eti tumwabudu yeye, na Mungu anasema wala watu wangu wataniheshimu na kuniabudu katika roho na kweli, kwa vyovyote walivyo navyo na hata wasivyokuwa navyo, kwa sababu mioyo yao imeshikamana na yeye kuliko vitu vyake. Tukifika hapo, vema, mtumwa mwema na mwaminifu. Hicho ndicho Kristo anatuitia katika juma hili akisema, huu ndio uzima wa milele, wakujue nani? Wewe Mungu wa pekee na wa nini? Wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana atubariki. Tusimame kwa ajili ya ombi. Baba yetu, asante unapoendelea kunena nasi mwanzo huu wa masomo haya juu ya mada hii, uwakili wenye akili. Sasa tunaomba Mungu wa mbinguni, katika masomo yanayofuata tusaidie kujua huu wakili wenye akili ambao Ibilisi hatapata chochote. Akiruhusiwa atapata watoto wetu, atapata wenzi wetu, atapata mifugo, atapata biashara, atapata mali, atapata afya zetu, anaweza ambulie maiti yetu, lakini hatapata utii na uaminifu wetu kwako. Tunaomba tujenge hapo. Huu ni ujenzi juu ya mwamba wa kale, na neno lako pekee litatuweka huru na litatutakasa, maana neno ndiyo kweli. Tubariki sasa na utuongoze katika hatua ya mafunuo ya maneno yako, hata utakapokuja mara ya pili tufae kuwa wakili waaminifu tutakaodhihirishwa siku utakapokuja mara ya pili. Ndivyo tunavyoomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo, amina.